Mtazamaji, ni wakati mwingine tunakutana kwenye makala yetu ya vipindi vyetu vya Jarida la Wanawake. Kwa siku ya leo tunazungumzia New Faces, New Voices, yaani sura mpya na sauti mpya. Kutaka kujua sura mpya na sauti mpya ni zipi, ni masuala mazima ya ujasiriamali, ambapo New Faces, New Voices ni mradi ama ni mkakati wa kuweza kukuza wajasiriamali wa Tanzania na kuwaunganisha na nchi 14 za Afrika. Mimi naitwa Blandina Sembu na tutakuwa na mwakilishi wa New Faces, New Voices, Dada Emma. Yeye ana mengi ya kukwambia, na hapo ulipo kila mtu, kila mwanamke Mtanzania ana fursa, hasa wale wajasiriamali wanawake wadogo, yani young women entrepreneurs. Dada Emma, jina lenyewe ni la Kizungu ama kwa sababu tunaenda Afrika, hiyo New Faces, New Voices. Lakini kwa kuanza tu ni kwa nini New Faces, New Voices, alafu inaenda kufananishwa na mkakati mzima wa ujasiriamali?
Kweli New Faces New Voices ni ndoto ya mke wa rais marehemu, ni ndoto ya Mama Graca Machel, ambapo anataka kusaidia kina mama wajasiriamali watoke kutoka stage moja kwenda stage nyingine, na si kutoka katika nchi yao tu, kutoka nchi yao kwenda kwenye nchi za jirani hadi kuempower wanawake Afrika nzima. New Faces New Voices kwa Kiingereza, ambapo ndio jina halisi, ambalo kwa Kiswahili ni sura mpya sauti mpya.
Sauti
Maana yake ni kwamba ukiwa sauti sura nyingi mpya zikaungana na sauti moja zikaongea pamoja kwa lugha moja, ni rahisi kusikika. Sasa ndivyo tunachosema wanawake wa Afrika tuungane pamoja, tutoe sura mpya ya Afrika ya wanawake jasiriamali na tuongee sauti moja, nacho ni kujikomboa mwanamke.
moja.
Tunamkomboaje mwanamke?
Ndio.
Yeye pamoja na secretariat na sisi wajumbe wake tuliokutana pamoja, tuliamua kwamba nia yetu, biashara yote ni fedha, biashara yote ni mtaji, na mtaji hauji peke yake bila kuwa na uwezo. Sasa yeye kwa alivyoona mambo matatu makuu yanaweza kusaidia kumtoa mwanamke kutoka kwenye biashara ndogo kwenda biashara nyingine kubwa. Yaani maana kwamba aeleweshwe jinsi ya kutunza fedha, jinsi ya kuhifadhi fedha ili aweze kuwa rahisi kukopesheka. La pili, wanawake wawe wengi katika maamuzi, hasa katika financial sector. Maana yake kwamba maamuzi sio mwanamke achukuliwe kwa upendeleo, hapana, kwa elimu yake, kwa ujuzi wake, awe katika sekta, kwenye uongozi.
Ndio.
Akiwa kwenye uongozi mara nyingi atamtizama mwanamke mwenzie. Kwa hiyo tujaribu kuangalia hasa sekta, yani sekta ya fedha. Mabenki mangapi, wanawake wangapi ni viongozi? Sisi ndio tunaenda kwa moja kwenda kutembelea moja kwa mbili tatu kuangalia wamefikia wapi. Unakuta sehemu nyingi maamuzi yako kwa wanaume na haitamfavor mwanamke. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuangalia women in leadership.
Ndio.
Ya tatu ni kwamba pamoja tunaweza kufanya inclusiveness, yani maana yake financial inclusion. Hii financial inclusion anavyoiongelea yeye ni kwamba wanawake wapate information kiganjani kwa wepesi. Wanawake kwanza, ukiwa link hawa wanawake ambao wako kwenye hiyo New Faces, wakawa linked na ambao inakuwa pamoja na stakeholders ambao ni bankers, ambapo mama yetu anakuwa ni Central Bank ambaye ni benki kuu, ni rahisi sana hawa wanawake shida zao zikasikika. Kwa maana sisi kama wajasiriamali tukazungumza lugha ambayo huyu stakeholder ambaye ni benki anaweza kaelewa, na stakeholder huyu huyu akasaidia hata benki kuu pia akatolewa. Kwa sasa jinsi ya kuwezesha hawa wanawake lazima tuanzie hapo.
Kwa hiyo hii sura mpya ama huyu new face na New Face New Voice, kabla hajaenda kumuunganisha kwenye nchi zingine za Afrika, neighboring countries tunazokaribiana nazo, huyu mwanamke wetu wa hapa Tanzania ni yupi na amepatikana vipi?
Mwaka 2011 mwenyekiti wetu alituita Nairobi. Tulikuwa wanawake kama 30 au 50 hivi. Wakati pamoja wanawake ambao wameona wanahangaika kutafuta fursa wa nchi mbalimbali. Katika hizo nchi mbalimbali, nchi 14 ndio zilizokubali kuanza kwa kujitolea kwamba sisi tutakwenda tuifahamu kwanza, tufike mahali tuiunde.
Tanzania ikiwemo.
Tanzania ikiwemo, na ikiwemo wakilishi wawili, mimi na Mama Sabeta Mwambenja.
Ndio.
Kwa hiyo hapo nia yake ilikuwa ni kwamba nyie mrudi nyumbani mkatoe chachu kwa wanawake wengine kwamba kuna kitu kama hichi kinakuja kutupa fursa baadaye. Immediately tulipofika nyumbani tuliunda kikundi cha wanawake kama 55. Tulikutana Mwenge hapo na tumekutana mara mbili tu, kwa maana kwamba changamoto zilikuwa nyingi kuliko Mwelekeo au mkakati. Wanawake jasiriamali wana sura nyingi,
Wana sura nyingi.
kwa hiyo ni ngumu sana kuwaweka pamoja kwa wakati mmoja.
Unamaanisha nini ukisema sura nyingi? Mweusi, mweupe, ana vipi, ama sura nyingi kulingana na aina za biashara wanazozifanya?
Muhimu ni biashara, aina ya biashara wanazozifanya. Kuna ambao ameisomea biashara yake, kuna ambaye anaanza kuanzia shambani mpaka kuja kwenye soko, kuna ambaye ni dalali hapa katikati, kuna ambaye yuko ofisini tu anafanya hiyo kazi ya ujasiriamali, kuna ambaye hajawahi kusoma hata kidogo, lakini mjasiriamali mkubwa na uwezo anao. Hao una link vipi pamoja? Kwa lazima kuwe na watu ambao atakayejitolea kwa link hawa watu wote pamoja. Yaani kuna mwingine hajasoma lakini biashara anaijua, au ana idea lakini hajui aipeleke wapi. This is why nasema wanawake jasiriamali wanatofautiana, na kuwaunganisha si kazi ya siku moja.
Ndio.
Lazima uchukue muda wa kuelewe, wakusome, wakubali na wao waone wako inclusiveness, wako pamoja.
Ili tuweze kufikia kwenye hatua ya juu, kitu cha kwanza cha muhimu kabisa ni ukubali kuweza kutengeneza sura mpya na sauti mpya pamoja na wenzetu.
Mwaka huu mwanzoni, baada ya kuangalia vikundi vingi vya kina mama na mimi nikiwa mwanachama wao, nikachagua, nikaita mkutano wa wanachama wachache ili waweze kwanza kubuy ile idea, pili waweze kusoma na kuelewa ile idea, tatu kuweza kutengeneza strategic plan na action plan.
Ndio.
Hawa wanawake ni wanawake ambao wote tayari siwezi kuwaita SME as tunavyowaita, maana SME mpaka leo haina definition. Mjasiriamali mdogo na mkubwa ni yupi? Lakini ni wote ni wajasiriamali ambao tayari wameshavuka stage moja kwenda stage ya pili. Na ndio maana nikachukua watu ambao kidogo biashara wanajua na challenges zake wanazifahamu. Hao ni wanawake 32 ambao wako kwenye sekta mbalimbali. Wengine wako kwenye employment ambao ni wanaendesha biashara kwa ajili ya wafanyakazi, kwa hiyo wanachuja, wanatrain wafanyakazi, afu wanatoa kwa mashirika wengine. Wengine wako kwenye biashara ya service ya ndege, wengine wako kwenye kilimo, wengine wako kwenye financial, wengine kwenye benki. Kwa hiyo tulichukua tu sekta mbalimbali, na hili ni kutokana na wanachama wenzangu wa nchi zingine ndivyo wanavyofanya. Ila kila nchi inachagua mwelekeo wanaotaka wao, wanataka kufocus kitu gani kwanza. Kwa hiyo sisi tumeandaa strategic plan, tushaunda kamati ya kuandaa strategic plan, kuna kamati ya usajili, kuna kamati ya marketing. Hizo kamati tatu zinafanya kazi pamoja. Sasa tumefikia hatua ambapo tuko kwenye action plan ambayo tayari tushatayarisha. Next ni kuungana na wa stakeholders ambao ni wadau, kuambia idea tulionayo mbele yetu, ili wao wakibuy into it au watushauri zaidi. Na stakeholders ni nani? Wadau ni nani? Wadau ni financial sector wote, yaani watu wote ambao wako kwenye za fedha.
Taasisi za fedha.
Kwa mfano, sisi nia yetu kuhakikisha kila mjasiriamali anapata taarifa kuhusu masuala ya fedha, mikopo zinapatikana wapi, biashara wapi kuna maonyesho, wapi kuna nini. Ile automatically tukiongea na mobile phones wote wameshapata salamu. Tunaenda vikundi vyote tuwafuata, tuambie naomba majina ya wanawake wako, tuwatumie hizo taarifa, na tutawaita wote kwenye vikao, hao viongozi wao hatutawakosa
Kwa hiyo nyinyi mnahusiana hii miamvuli yote mikubwa ya juu.
yote.
Unadhani mwanamke wa kijijini atafikiwa kwa staili hiyo?
Hatuhakikisha kila mwanamke ambaye yupo tutampata, kimkoa atatembea kila mahali atapatikana. Lakini ukumbuke kuna changamoto zake pia.
Kabla hatujafikia changamoto sasa, hapa tumeshapata Tanzania, tukiungana wenzetu Afrika tunafaidika vipi?
Unapoungana na wenzako wa Afrika, ina maana kwamba wale wanawake kila nchi imesonga mbele, wengine wametuzidi, wengine tuko nyuma. Sasa sisi kwa mfano tukienda Zambia leo, mimi Zambia nimeona wale wanawake jasiriamali wanakusanya mifuko ya plastiki hiyo hiyo tunafungia mizigo hiyo ya kutupa, wanatengeneza mifuko ya kubebea kwenda shule. Sasa hapo ndo tuna share experience. Wao watatutembelea, watatueleza wanayofanya, sisi tutawatembelea wanayofanya. That's how we learn to share experience. Na mara nyingine unaweza kupata soko kubwa ukahitaji mtaji kwa jirani yako. Kwa mfano vifaa. Kwa mfano leo Rwanda wanaomba shanga kutoka Tanzania za Wamasai. Rwanda wanaomba ukindu kutoka Tanzania. Wanaomba vitu vingi sana kutoka Tanzania. How do you link them together? Hapo ndipo tunapokutana. Wajasiriamali wa huku na wa huku. Leo hii hana ule mtaji wa raw materials ambao mtaji pesa anazo, lakini raw material hana. Anabidi itafute Tanzania, ambapo anataka tulike na wanawake wa Iringa, wa Arusha kwa ajili ya shanga na Iringa kwa ajili ya zile ukindu wa vya kikapu. How can they meet?
Kama sio sisi kazi yetu kufanya kazi hizo.
Lakini kama sisi tuna hizi vitu zote, mbona sisi tusiende kule Marekani na tukachukua hiyo order moja kwa moja, kama ndio networking yenyewe?
Sasa kwenye biashara kuna changamoto. Unapokuwa mfanya biashara, usipende sana kila biashara utaka kufanya wewe mwenyewe. Nyingine lazima ufanye na watu wengine pia. Ile soko kishapewa mama mwingine. Wewe unataka kwenda kumnyang'anya uchukue wewe. Haifai. Tushirikiane kwanza, tu gain experience au tutafute wataalamu waje, tupate experience ndio tuomba sisi kuingia kwenye masoko. Na sio lazima soko lile, unaweza kupata soko lingine pia.
Sisi Tanzania tuna kila rasilimali na tuna kila malighafi, lakini mwisho wa siku vitu tunazozalisha sisi wenyewe tunaonekana sisi sio wafaidikaji wa kwanza ambavyo ni vyetu. Hata nikitumia mfano wa Tanzanite peke yake, kwa nini sisi tunawachwa nyuma? Sisi tuna korosho zinatoka Tanzania Mtwara, lakini zikipakiwa zinapakiwa na kama na nchi nyingine. Kama hivyo sasa umeona tuna vikapu, tuna hizo beads, zinaitwaje hizo shanga. Kwa nini sisi tunashindwa kuweza kufanya kazi vizuri kwenye hii nafasi wakati rasilimali zote na malighafi zote tunazo?
Kwanza kupenda mali yetu, product yetu, na kuithamini product yetu. Pili, labda elimu tunayotoa ya ujasiriamali inakuwa iko focus tu kutoa elimu darasani, sio kwa vitendo zaidi. Inabidi tuende kwenye vitendo zaidi, sisi ambao tunatoa elimu ya ujasiriamali. Tatu, to move forward, tusiangalie nyuma, tuendelee mbele, tuangalie kwamba sasa tufanye kama walivyofanya Nigeria. Wa Nigeria wao sasa hivi wanachofanya, wanatafuta wale wataalamu wenyewe wa product fulani. Kwa mfano korosho, wanamchukua mtaalamu kutoka labda India, anakuja anakaa hapa na akina mama, anatufanya jinsi ya kufunga pack vizuri, tuna pack naye vizuri, tuna process ile pamoja, anatupeleka kwenye soko. Lakini sio ile tena kujifunza wachache wachache, tuchukue wanawake wengi kwa pamoja na product ikusanywe pamoja. Hiyo ndio changamoto tulionayo kubwa. Hatutaki kufanya kazi kwa pamoja wengi. Mfano korosho leo ukitaka utakuta kila mtu ana kilo 50, 20, 30. Tungekusanya pamoja tukapata kilo 2000. Tukatoa pamoja kilo 2000 leo kutoka Mtwara, imeandikwa made in Mtwara. Tukapeleka sokoni Dar es Salaam. Nadhani sasa hizi soko korosho ngao zinajaa kila mahali made in Mtwara hapa. Lakini tatizo linakuja kama kila mtu anafunga peke yake peke yake peke yake peke yake. Kwa korosho unakuta kila aina, kila sampling, kila nini iko hivi. Na tungeungana pamoja wanawake pale pale tungeweza kuenda kiwanda chetu cha korosho cha packing tu. Sio usiende kwenye panguaji. Maana kila mtu na fani yake. Anayelima awe mwingine, anaye process mwingine, anayefunga mwingine, anayeuza pia mwingine. Hapo tutatoka.
Dada Ema, narudi pale pale ule utekelezaji wake mpaka mwisho wa siku uende ukasema hapa ni 99%. Kweli masuala ya wanawake yamepewa kipaumbele. Nipeleke hapo na nitakuwa sina ubishi mkubwa.
Ujasiriamali ni kazi na nia ni kubwa. Kufikia malengo si kazi ya siku moja wala siku mbili, kwa sababu mpaka ingie akilini, ibadilike, watu wabadilishe tabia na mfumo waliokuwa wamezoea, si muda mdogo. Ila kwa mwanzo tulioanza, hasa sisi viongozi wa vyama vya wanawake, tukionyesha mfano na kuwa na muundo mzuri kama vile walivyofanya TWC juzi au vyama vingine, ukawa na viongozi ambao wanataka mwelekeo, wanauelewa na usoma na wanafanya kazi karibu na serikali na kuwatumikia wajasiriamali wenzie, tutafika. Unapoenda supermarket unakuta mchele wa aina mbili pale. Mchele umetoka sijui India, umetoka wapi, umetoka wapi. Ukiona wa Tanzania, nunua Tanzania kwanza. Unamsaidia yule mjasiriamali aliyeleta ule mchele. Ukinunua pale tayari umeshamuunga yeye mkono. Ukienda mahali ukachagua nguo, hebu nunua vitenge kidogo au batiki za kina mama ukikuta wanafanya biashara. Yaani kuwatia moyo. Unajua unapowatia moyo, wanao wanajitahidi kuzalisha zaidi. Unafika sokoni unakuta mama amefunga nyanya zake. Sasa hivi nyanya zitaingia kwenye supermarket, zimefungwa kwenye mifuko zinauzwa. Nunua hizo. Unaponunua nyingi zaidi, tayari umemwezesha yule mama leo kijijini. Kwa jitahidi kununua product ambayo inatengenezwa Tanzania, ndio maana yake.
Katika maisha ya kawaida na ujasiriamali tunaona kuna gap kubwa sana, yani kuna upana mkubwa sana, uwazi mkubwa ambao umewachanisha wanawake wajasiriamali wale wanawake wakubwa wakubwa, yani si wakubwa kibiashara lakini pia wakubwa kiumri. Kwa hiyo na hapa katikati alafu unakuja tunawakosa watu kwenye umri fulani ili tuweze kupata wale wasichana wadogo, na tunataka tupate wasichana na kina mama wadogo ambao wanakuwa kibiashara. Sijui kama iwe umeliona, na kama umeliona unadhani hii gap iko hapa katikati tunaweza tukaiziba vipi ili tuweze kutembea wote na mwendo unaofanana?
Ni kweli labda kwenye elimu pia imechangia, kwa sababu elimu nyingine wanasomeshwa elimu ambayo unajiandaa kuwa mjasiriamali. Unamaliza shule unataka kuwa mjasiriamali, na ina grow into you tayari. Sasa kinachotakiwa sasa hivi kufanya kampeni.
ya kumtoa kina mama, wasichana, hasa wasichana, maana kina mama sasa hivi nadhani ungo yao karibu inaisha, hasa wasichana, kwamba jamani, kujiajiri, kufanya biashara ni muhimu pia. Ukikosa ajira ya kuajiriwa rasmi, ukikosa ajira basi kimbilia kwenye biashara, jitahidi, jitume kidogo kidogo, naanza na kujianza kwanza, anza kujielimisha pia.
Kufanya biashara rasmi.
Ziko shule za elimu za biashara pia ziko pale Dar es Salaam, Dar es Salaam mikoani zipo na wanatoa kusoma kwa mdadisi. Biashara ni udadisi pia. Soma soma, kujua wapi kuna biashara, wapi kuna shughuli gani, kuelewa mambo yanayoendelea. Ukiwa mdogo bado kichwa hakina mambo mengi, hakina majukumu ya familia, hakina bajeti. Hiyo ni wakati wa kusoma mambo hayo. Kwa naamini sasa hivi kampeni itakuwa kubwa kuanza kuwawezesha wasichana wadogo wadogo ili kuingia kwenye biashara.
Haya, mkakati wa New Faces katika kuiboresha Tanzania na wanawake wa Tanzania.
New Faces Africa iliongelea Procurement Act, kuhakikisha kila mkoa, kila nchi inafanya wanawake, ina empower wanawake kwenye Procurement Act, 30% hiyo ni wanawake. Ile manunuzi ni kwamba pale ambapo unataka kununua bidhaa za maofisi, bidhaa za serikalini, kwamba waliomba kipao mbele waangalia kina mama ambao wana uwezo, maana hawachukui mtu yeyote tu, wana uwezo kusupply au kuweza kukidhi ile haja, wa supply wao kwanza. Yaani sasa hivi upeo kipao mbele kimepewa kina mama wajasiriamali, lakini wakina mama nao wao wamejiandaa, wawe na documentation, wawe na wamejirasimisha rasmi ili kuweza kufanya hizo biashara, kwa maana kwamba waweze kuwa na makaratasi yote, wamesajili ofisi, wawe na kila kitu, sio tu kuja kuomba kazi wakati uwezo wa kupeleka hivyo vitu hauwezekani. Na ndio maana kuna makundi matatu ya kina mama. Kina mama ambao atakuwa kijijini, ambaye ni supply kwa huyu mtu ambaye yuko mjini, na ambaye yuko mjini ambaye atasupply kwa mtu ambaye yuko maofisini. Kwa ndio hivyo.
Aha.
Kwa sababu sio wote wanaweza kufanya kazi zote. Huwezi kuwa leo wewe ni muuzaji na wewe ni mlimaji. Haiwezekani.
Mlimaji ni mwingine, muuzaji ni mwingine na mnunuaji ni mwingine.
Na mtafutaji ni mwingine.
Na mara nyingi yule mnunuaji mkubwa anamnyonya huyu wa huku chini, ndio masuala ya rumbesa. Na hii inaharibia sana maisha kina mama, especially wale wa vijijini. Ili nyinyi mmeliona?
Tumeliona, ndio maana tunaomba kina mama sana waunde vikundi. Wakiwa na vikundi inakuwa rahisi mtu kuja kuongea na kwenye kikundi. Asiongee na mtu mmoja mmoja. Uelewesho unapita pale. Hata wao wanaotoa elimu watakuja kutoa elimu kwenye vijiji kwa wakiwa kikundi.
New Faces, New Voices Africa ndio ulikuwa umezungumzia, umeanzia kwenye sheria ya hiyo ya manunuzi. Kinachofuata
Kinachofuata baada ya hapo, sisi ambao ni kama chachu, maana bado hatujakuwa rasmi, chachu ya New Faces New Voice Tanzania, tutawaalika wadau wengine ili wao waelewe malengo yetu ni nini na tumechukua yapi kuanza nayo. Baada ya hapo tutatengeneza mitaji. Mitaji maana yake ni kwamba tutajua wapi pana mtaji unaweza kuwafaa kina mama wa aina fulani. Na ndio maana Mama Graca ameunda network tatu: ya kilimo, ya network ya wanawake na hii ya New Faces.
New Faces.
Kwa maana kwamba mimi nitalink na yule wa kilimo, wana nyie kilimo chenu kizuri, kuna mitaji tumeona mahali fulani, nendeni kaonane nao hawa, wao wana link moja kwa moja. Hali kadhalika wao wanaweza kuja pia kwetu wakatuambia sisi tuna shida hii na hii, tusaidieni, maana sisi tutakuwa nao tayari kwenye chama chetu. Au la, kwa vile naye kwenye network yake akawa na hawa kina mama ambao wanafanya biashara mbalimbali, wana shida kuna kikwazo kimepata kwenye biashara yao, wakaja kwetu kusema sisi tunarudi kwenye watoto kwetu wapeleka kwenye stakeholders, kwa maana kwamba sasa tunaweza kuwa linked pamoja hapo hapo. Hiyo ni Tanzania. Ina maana kutoka hapa mikutano yote inayohusu wanawake na maendeleo na ujasiriamali na biashara, any information kama kuna itatoka kule juu itashuka mpaka kwa Tanzania hapa.
Dada Ima, naona kama tuna bahati sana kuweza kupata msaada kutoka kwa Mama Gracia. Unadhani sasa ni nini endelevu tuweze kufanya ili tuweze kukidhi mahitaji na kuzuia changamoto za kutukwamisha?
Ni kweli kabisa, Mama Graca kwa mapenzi yake na Tanzania na historia ya Machel na Mwalimu Nyerere, amependa sana wanawake Afrika wajikomboe, na aliona wanawake wengi wako nyuma. Kwa hiyo hii ni movement ameanzisha yeye mwenyewe kwa nia kwamba kusaidia kina mama, lakini sisi kina mama tujitoe ili tuweze kusaidika kweli, tufaidike na hivi vitu ili tuweze kusonga mbele. Kikubwa ni kwamba kumuitikia, kumuunga na kufanya yale malengo anayotaka yeye. Yeye amesema vyama viko vingi mno. Kwa hiyo tunataka sisi tu focus yale ya fedha tu, tusiende kwingine zaidi ya hapo. Maana tukijipanua sana tutakuwa tunaingilia network zingine ambazo zipo tayari na ziko strong tayari, na hangependa kuwa na ushindani.
Ningependa sana kuwe na kitu ambacho tunashirikiana wote, sio swala la kushindana na taasisi zingine.
Dada Emma, mimi nakushukuru sana, naona muda sio rafiki. Cha mwisho kabisa,
Mi naomba kina mama tuungane, tuache mambo mengine yote nyumbani, tukubaliane, tukikutana tufanye biashara. Hebu tubadilishe muone, watu waamini kina mama tunaweza. Mi naomba hicho, na tuache kuogopa ogopa, tujitahidi, tushirikiane, tusonge mbele, tusukume ile gurudumu tulianzisha wakati huu.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kuelimika vya kutosha kutokana na mazungumzo aliyoelezwa na dada Emma. Wanawake bado wamepewa kipaumbele katika kuendeleza michakato ya kujiendeleza kiuchumi zaidi. Anakuambia ni new faces, new voices. Ni mkakati unaokuja ili uweze kuwakutanisha wanawake katika taasisi mbalimbali serikalini na taasisi mbalimbali za fedha katika kujipatia fedha zao waweze kujihudumia wenyewe kiujasiriamali zaidi. Nakushukuru wewe pia kuwa nami. Mimi naitwa Blandina Sembo pamoja na wenzangu tulioandaa kipindi hiki. Kwaherini kwa sasa, tuonane wiki ijayo.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.